Wakenya wamehimizwa kuwakumbuka mara kwa mara wasiobahatika katika jamii na sio tu wakati wa Krismasi. Huo ndio uliokuwa ujumbe wa viongozi wa kidini wakati Wakristo walipofurika makanisani kwa ibada za Krismasi kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ruth Wamboi alikuwa mmoja wa wale waliomiminika kanisani na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Maadhimisho ya tarehe 25 mwezi Disemba mwaka huu, ambayo pia inafahamika kama sikukuu ya Krismasi, yamejiri siku ya Jumapili. Na kama ilivyo ada, Wakristo wengi kote duniani walifika makanisani. Katika kanisa la Holy Family Minor Basilica jijini Nairobi, Askofu Mkuu wa Nairobi Philip Anyolo alitoa wito kwa Wakristo kuiga mfano wa Yesu Kristo.
Just as the Savior of the world born this day is the author of divine generation for us, so may he be the giver even of immortality.
Miito ya kusaidiana na ukarimu ilisheheni mahubiri katika makanisa mengi kwa misingi ya moyo wa Krismasi, ambapo kuzaliwa kwa Kristo kunasherehekewa kwa kusaidia watu wasiojiweza katika jamii. Katika kanisa la Christian Foundation Fellowship na Stewards Revival, misaada ya chakula ilitolewa kama sehemu ya ibada ya Jumapili.
Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
Wale wanaenda kusherehekea ya kwamba ni vizuri you share what you have. It is a time of giving. You share what you have with those who don't have.
Ingawa idadi ndogo ya watu walijitokeza makanisani, waumini walielezea shukurani kwa Mola kwa kuwawezesha kusherehekea Krismasi mwaka huu.
He rather be in the presence of God. Tunaweza tafuta mali, tutafute vitu zingine kwa dunia, but in the presence of God ndio mambo yote yanapatikana.
Ujumbe sawia ulitolewa na katibu mkuu wa makanisa ya Kievanjelisti huko Eldoret, Askofu Gideon Mundenyo, wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Blessed Church Fellowship.
He was compassionate. And the reason to why God gives to you and me is that we may share with others.
Waumini baadaye waligawa chakula cha mchana cha Krismasi na watu wasiojiweza katika jamii. Huku Wakristo kote ulimwenguni wakisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ujumbe wa kuwasaidia wasiojiweza hasa wakati huu mgumu wa kiuchumi umekithiri. Ruth Wamboi nikiripotia kutoka kanisa la CFF kaunti ya Nairobi.